Kampuni ya Nala imepokea leseni ya mtoa huduma kwa malipo kutoka Benki Kuu ya Tanzania, ikiwa ni matunda ya azma ya serikali ya Tanzania kuhamasisha uvumbuzi wa teknolojia ili kufungua uchumi. Kampuni hiyo imeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania kama mtoa huduma ya malipo ambayo itawezesha muunganiko wa moja kwa moja na benki pamoja na waendeshaji wa huduma za kifedha kwa njia ya mtandao ya simu za mkononi. Leseni hiyo pia itawezesha kampuni kuanza kutengeneza bidhaa za ziada za kidijitali ambazo zitaongeza ujumuishaji wa malipo, kufanya huduma za malipo ziwe nafuu zaidi na za kuaminika kwa biashara na matumizi ya kawaida.
Leo ni siku maalum sana kwa sisi kama kampuni ya teknolojia hapa Tanzania. Kwanza ningependa kupongeza Mheshimiwa Rais Mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutimiza miaka miwili kwenye nchi yetu, kutuongoza na kutusaidia haswa sekta yetu ya teknolojia ambayo ni sekta kubwa sana ya uwekezaji duniani. Cha pili ningependa kupongeza BOT, Bank of Tanzania, ambayo wametusaidia sana kwa leadership ya Mheshimiwa Tutuba, governor yetu mpya, na pia uongozi wa National Payment System team hapa Tanzania, NPS. Wametusaidia sana kupata leseni yetu ya Payment Service Provider License ambayo ni hii hapa, na leo ni siku ya kwanza ambayo tunatangaza tumepata hii kibali kutoka BOT, Bank of Tanzania. Hii ni hatua kubwa sana kwa sisi kama kampuni ya Kitanzania na kampuni yetu ya kifedha ambayo inatusaidia sana kufanya biashara yetu ya kiteknolojia na kupata hii kibali kupitia Benki Kuu hapa Tanzania. Benki Kuu ni sehemu muhimu sana kwenye sekta ya teknolojia kwa sababu inaangalia jinsi ya kutusaidia sisi kampuni tufanye kazi vizuri, tuwe regulated vizuri, tuwe supported na monitored vizuri, na ni kuwa na sheria kama hizi ambazo zinatusaidia, zinatuwezesha sisi kama kampuni tufuate sheria zote za nchi yetu na pia kusupport nchi yetu. Cha pili, ningependa kutangaza leo kwa mara ya kwanza, kwa sababu tumepata leseni hii kutoka BOT, tutakuwa tunawekeza shilingi bilioni 2 kwenye nchi yetu. Hii ni shilingi bilioni 2, yani dola milioni 1 hapa Tanzania. Sisi kama kampuni ya Kitanzania tunapata uwekezaji kwenye sekta ya teknolojia kutoka nchi kama Marekani, na Marekani ningependa kuongeza uwekezaji kwenye nchi yetu zaidi na zaidi. Marekani inatafuta kampuni kama sisi ya teknolojia kuwekeza huku, na pia wiki hii ni muhimu sana kwa sababu Vice President ya Marekani, Mheshimiwa Kamala Harris anakuja hapa wiki hii, na sisi kama kampuni ya Kitanzania tunapata investments kutoka Marekani. Sekta ya teknolojia ni sekta kubwa sana, lakini ningependa kuona ikue zaidi na zaidi hapa Tanzania, kwa sababu jinsi tunavyo support sanaa na sekta nyingi sana hapa Tanzania, ningependa kuona sisi kama serikali tuna support sekta ya teknolojia. Kwa mfano, mwaka jana Kenya ilipata zaidi ya investments dola bilioni 1 kwenye sekta hasa ya teknolojia tu, zaidi ya dola bilioni 1. Tanzania ilipata milioni 80 tu, na ile milioni 80 ilikuwa kampuni 3 au kampuni 4. Kwa hiyo tukiangalia hii sekta ni sehemu kubwa sana ya uwekezaji kwenye nchi yetu, tunaweza kwenda mbali sana na kupata vijana wengi sana, sio vijana tu, mtu yote ambaye anaweza kukuza sekta ya teknolojia, kwa sababu itaongeza sana investments kwenye nchi yetu, hasa kutoka nchi mbalimbali kama Marekani ambayo inakuja kusaidia kwenye sekta ya kuwekeza kwenye sekta ya teknolojia hapa Tanzania. So kwenye hii tunafanya nini na leseni yetu? Cha kwanza, leo Mtanzania yoyote duniani ambaye anaishi Marekani, Uingereza au Ulaya, kwenye nchi 19 Ulaya, anaweza kutuma fedha moja kwa moja kutoka simu yake na bank account yake kule Marekani, Uingereza au Ulaya kwenye simu zote hapa Tanzania na bank account zote hapa Tanzania. Hiyo ni vitu ambayo tunafanya leo. Vitu ambavyo tunataka kufanya, cha kwanza ni kusaidia biashara. Kuna biashara nyingi sana hapa Tanzania ambazo zinafanya kazi kutuma fedha nje, kuongeza trade na exports kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunaangalia jinsi ya kufanya kazi na banks nyingi sana hapa Tanzania kuwasaidia wafanyabiashara ambao wanafanya international trade, kuongeza exports za nchi yetu ili thamani ya GDP yetu iongezeke. Kwa hiyo ni priority kubwa sana kwa kampuni yetu. Na huyu Bwana Thomas Robinson ambaye amekaa hapa anashughulika na Nala for Business.
Ni sehemu wapi tunaangalia jinsi ya kuongeza vitu kwenye biashara yetu, kwenye timu yetu ya biashara, kuongeza thamani kwenye imports na exports kwenye nchi yetu, haswa kwenye exports. Tunataka bidhaa za Tanzania ziuzwe kwenye nchi nyingi sana internationally, na kwa sababu tuna kibali kwenye nchi zingine Ulaya, Marekani, Uingereza, tunataka kutumia hizo vibali kusaidia pia kampuni zetu hapa Tanzania zifanye miamala na pia zifanye biashara na zile nchi mbalimbali za nje. Cha pili, tungependa kuongeza thamani ya watu kwenye sekta mbalimbali. Kwa mfano, leo Mtanzania kama anatumia, labda msanii anatumia TikTok au Instagram, hawezi kulipa moja kwa moja kwenye akaunti yake kwa sababu TikTok na Instagram hawana direct integration na mtandao za simu au benki za Tanzania. Sisi tunajua watu kwenye hizo kampuni za TikTok, Instagram na mbalimbali. Leseni kama hii tunataka tufanye kazi na Bank of Tanzania, tuangalie jinsi tunaweza kufanya miamala kutoka TikTok, wapi mtu ambaye ana talanta kubwa sana kwenye sekta ya sanaa anaweza kulipa moja kwa moja kwenye akaunti yake ya Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, Halo Pesa na T-Pesa, moja kwa moja directly kutoka Marekani, Uingereza au popote alipo. So vitu kama hizo ni projects kubwa sana ambayo sisi tunataka kuleta kampuni za nje pia ziongeze thamani na investment kwenye nchi yetu kupitia payment system services. Na cha tatu tunawekeza kwa sababu mimi kama Mtanzania huku ni nyumbani, lazima tuanze na vitu vyote nyumbani. So nampongeza sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye pia anaangalia umuhimu ya uwekezaji haswa kwenye uwekezaji wa teknolojia hapa kwenye nchi yetu. Na sisi kama kampuni ya Nala, sisi tukifanikiwa inatengeneza mlango kubwa zaidi kwa watu wengi zaidi hapa Tanzania kufanikiwa kwenye sekta ya teknolojia. Na hiyo ningependa kuona zaidi na zaidi investments kwenye sekta ya teknolojia iongezeke. Na mimi kama Benjamin Fernandes, kama Mtanzania, nitahakikisha, nitajitahidi kwa nguvu zangu zote sekta ya teknolojia hapa nchini inaongezeka kwa ukubwa zaidi, lakini tunahitaji support ya serikali zaidi kufika pale. Tuna malengo kubwa sana kama kampuni, lakini sio kitu rahisi kufanya, kwa sababu tukitoa hiyo investment ya dola milioni 1 ambayo ni bilioni 2 na milioni 300, hiyo investors wanakuja kwetu kuinvest. Investors hawakupi hela ya kwako binafsi unaweka mfukoni. Hapana, investors wanahitaji returns. Na sekta ya teknolojia ni kama sekta ya mining. Wapi unawekeza lakini unapata returns baada ya miaka 10 na so hiyo sisi kama kampuni of course tuna invest dola milioni 1 kwenye sekta ya teknolojia hapa Tanzania, lakini pia tunahitaji support in order to create a safe environment kwa watu wengine kuja kuinvest hapa kwenye sekta ya teknolojia. Kwa ina furaha sana kubwa sana leo kutangaza hii PSP license ambayo Bank of Tanzania wametusupport kuipata, lakini pia kutangaza hiyo investment yetu kwenye sekta ya teknolojia hapa Tanzania.